Tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Ujambo ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, ninakuwa na furaha tele moyoni mwangu kukutana nawe mara tena katika makala haya Maoni Yako. Maoni Yako ni makala ya ukanda yanayoletwa kwako na shirika la Benevolencija inayoambatana na kipindi chetu kinachochambua kila juma mada inayoendana na kuishi pamoja kati ya watu wa kabila na rangi tofauti katika ukanda wa maziwa makuu. Wiki hii tunazungumza kuhusu kufahamu historia katika matumizi ya matamshi ya chuki.
Wapendwa wasikilizaji, nasema tena mjambo. Katika mchezo wetu wa kuigiza ya Kumbuka Kesho, Merveille na mwalimu wanazungumzia jinsi kaka mdogo wa Merveille anavyosababisha kampeni ya matamshi ya chuki dhidi ya watu wa Muhumuro. Wote wawili waligundua kuwa utumiaji wa usemi wa chuki, kutukana na kudharau kabila zingine mara nyingi huzungumziwa kati ya vijana.
Katika kipindi Maoni Yako tutafakari kuhusu jinsi kutokujua hadisi yako mwenyewe au la kabila lako vizuri mara nyingi hufanya iwe rahisi kuwadanganya vijana fulani fulani na kuanza kutumia matamshi ya chuki bure. Wache tuchukue kesi ambazo bado ni nyingi sana Kivu Kaskazini na Kusini. Ni vijana wangapi wanashutumu na kuwatukana Wanyarwanda au Wanyamulenge bila kujua kabisa historia ya vikundi hivi vya kitambulisho viliwasili DRC wakati gani? Na hata kati ya vikundi vya kitambulisho vya Kongo, mara nyingi tunawazia wengine na kusema maneno bila msingi wa kihistoria. Je, unapokeaje hadithi ya kabila lako mwenyewe? Ukosefu wa ujuzi wa historia inaweza kuwa msingi wa mzunguko wa matamshi ya chuki.
Mpendwa msikilizaji, msisite kututumia ujumbe mfupi kupitia namba zetu 09 75 48 42 42. Unaweza vilevile kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na mwenzi wangu Colette Salima toka Bukavu tunakuletea makala haya.
Wache basi tuanze na Kivu Kusini ambapo tulikutana na mwakilishi wa jamii ya Bavira. Bavira ambao wanaishi kama puse na mpaka na Wanyamulenge ambao wanashiriki ardhi moja. Mwakilishi wa Bavira Janvier Juma Kataraga na mkurugenzi wa utafiti katika shirika la Akademi de Bavira anafikiria kuwa ujumbe wa chuki unaozunguka kati ya Banyamulenge na Bavira unatokana na maslahi yanayohusiana na ardhi na sio ujinga wa historia na Bavira. Kwake yeye, Bavira wanajua vizuri historia ya Wanyamulenge katika mkoa huo. Tumsikilize.
Kwa sababu gani sasa ina circule? Ni sababu ya maintérêts fulani fulani, notamment intérêt lié à la terre, surtout groupement ya Bijombo, parce que ni groupement iko ya chefferie ya Bavira, lakini kuna kwa zingine kabila zinapenda ziji approprier hiyo groupement, na ndio nakuwa najikuta kama kuna kwa message ambazo ziko na circule za haine autour ya légitimité, na ndio inakuwa kama tatizo kuhusu, inakuwa chanzo ya kusema kama ima message ya haine ziko na circule de part et d'autre.
Bwana Janvier, fikiria kwamba hali ya mtu kutojua vizuri historia ya kabila lake inaweza ikafanya huyu kuweza kutawanya habari za chuki na kufanya jamii lingine liwe kama vile wahanga wa habari hizo za chuki.
Nadhani kama haizitokana na Wavira, sababu Wavira unajua historia yao vizuri. Ni wale ambao hawajui historia yao vizuri ambao wanataka kukamata kwa kinguvu ardhi ya Wavira, njo wanakuwa source ya ile mamessage ya haine na wanapenda kujivictimiser aussi. Haiko hawako vulnerable mais banajivictimiser juu ya kutafuta kupata appui peut-être ya communauté internationale ou nationale.
Unafikiria kwamba hali ya kutojua vizuri historia ya kabila lako inaweza ikafanya zingine jamii kuwa wahanga wa kuweza kushtakiwa mambo tofauti ambayo sio ya uhakika? Kwa upande wako, nafikiri ya kwamba viongozi ama maleaders wanaweza wakatumikisha vijana visivyo, kwa sababu vijana hawa hawajui vizuri historia yao?
Ndiyo, kunakuwa kabisa vengine ma leader politique et communautaire bele wanarrive kunani kumanipuler ba jeune, haiko aseme juu ya abamaîtriser mzuri historia, lakini ni sababu ya maintérêts zimoya za positionnement. Juu anajua kama nikileta fujo huku, nikileta fujo huku inaweza nisaidia kujiposition, na hiyo inakuwa kabisa Chanjo kabisa ambayo inayozidisha hii hali ya mamessage za chuki ambazo kuna circuler fasi yote, ma réseaux sociaux na kadhalika.
Mpendwa msikilizaji, wakati huo huo, mwakilishi wa jamii ya Wanyamulenge katika mpango huu, Bwana Moize Rebakari, anafikiri kuwa sio ukweli wa kutokujua historia ya jamii ndiyo inaweza kusababisha kuwepo kwa maneno ya chuki kati ya makabila hizo mbili, ila inatokana na viongozi na wanasiasa ambao huwapotosha vijana kwa mafaa yao binafsi. Kwake Wanyamulenge wanajua historia yao kikamilifu na wanaalika vijana wengine kujifunza haya zaidi.
Haiko hizo mameseji za kuleta chuki ambazo zinazagaa kati ya Wanyamulenge na Wavira.
Haufikiri kwamba Wanyamulenge hawajui vizuri historia yao nchini Kongo ya Kidemokrasia na hasa historia kati yao na kabila la Wavira, na ikiwa kwamba ndio chanzo cha maneno za chuki hizo?
Sio Wanyamulenge ambao hawajui historia yao, ila ambao hawajui historia ya Wanyamulenge na wenyewe na waza ni Wafulero, ni Wavira ambao wanageuza hiyo historia kwa siasa wabaya ambao wanatafuta kupanda chuki kati ya Wanyamulenge na kabila zingine ili waoneshe siasa ambayo wanayo, siasa ya chuki.
Na je, hufikiri kwamba le fait ya watu kutokujua vizuri historia ni hiyo inasababisha mambo haya ya habari za chuki kuweza kusambazwa?
Ngambo moya ni ndiyo, kwani utasikia mtu akiyaongea maneno ya historia ya marebelio ambayo zimepitikana kwetu hapa miaka 10 ilishapita, ila watu wanaanza kuigeuza, na wakiigeuza ni watu ambao unawazia ni wasomi ambao wangepasha kuigiza raia historia ya kweli, wanaanza kuigeuza. Ngambo moja naweza kusema ndiyo, ila kwa ngambo nyingine sio kutokujua historia, ndiyo maana mameseji zinazagaa za kupanda chuki. Mimi nawaza ni siasa ya wafanyasiasa wabaya ambao hawapendi amani ikuwe kwenye tarafa zetu.
Haufikiri kwamba wale wafanya siasa wanafikia kuwa manipuler vijana wa majamii zao, sababu vijana wale labda hawajui vizuri historia?
Ile ni ukweli, mama mtangazaji. Ukaangalia hizo mamobilisation ambazo zimefanyika leo, wanaenda kukomemore Lemera, kesho wanaenda Mulenge ili watoshe Wanyamulenge ile jina yao. Juzi ilikuwa ni manifestation ya mji wa Uvira. Hiyo yote ni mambo ya wafanyasiasa ambao wanaendelea kumanipule vijana. Utakuta vijana wetu nao kukosewa na ile esprit ya kuchambua.
Wache twende Kivu Kaskazini, ambapo maneno mengi ya chuki kwa kabila moja yanaendelea kusikika. Maneno haya mara nyingi husemwa kwa watu wa kigeni waliopo kwenye ardhi ya Kongo na hata kwa makabila mengine, kwa sababu tu historia ya kukaa pamoja kwa vikundi vya makabila haijulikani sana na jamii. Wengi wanahukumiwa kama wageni na wanashotwa vidole wakiitwa kwa majina yote. Bwana Juma bin Maguru Francois ni mwanahistoria, tulikutana naye huko Kivu Kaskazini, anazungumza na mwenzetu Antigone Tegera.
Unawaza matumizi ya maneno mabaya, yaani matumizi ya parole de haine katika eneo fulani ni kwa sababu ya kutokujua historia za kundi au kabila mbalimbali?
Ni sababu watu hawajui historia ya kabila fulani fulani, nayo iko mojawapo sababu mtu mwenye ajue historia ya kwake na historia ya wengine inakuwa kigumu sana kuishi pamoja na kutokukubaliana, kupokeana kama inavyostahili. Mimi nadhani kama kunakuwa maneno fulani fulani mabaya ambao inaweza kugawanya watu, kuwatenganisha. Nadhani kama mtu akipokea historia yake na historia hata ya wengine ni jambo ya muhimu sana, na mtu anapaswa ipokea kabisa kufuatana na namna gani unapaswa kujikamata na namna gani unapaswa ishi ndani ya jimbo na eneo ya kwako. Mimi nadhani kama inaomba kukamata kwanza kwa namna nzuri, itakupermettre, itakusukuma kuishi fasi ambao unaikaa, hautakuwa na mipaka.
Kwa kufatana na historia, mnafasiria eske vizuri kazi na namna gani watu wanaweza kuishi kwa pamoja malgré hiyo ma message de haine, ma parole de haine ambazo zinaweza kuexiste? We kama historien, eske hiyo mnaifanya?
Tunaifanya njo surtout kunani kwa wavijana, kama historien wa vijana wenye kujifunza, tunawapatia hiyo Lakini hatujue mambo gani yanapitikana katika société ndani ya mji kule. Tunapatia wale watoto namna gani wanapasha jikamata, sababu wanaalikwa kuishi pamoja kama vile watu wenye kujifunza kihistoria ya nchi na kihistoria ya kwao. Tunapasha kamata vya mzuri kuvinye mambo iliyopita katika makabila kusudi itawatayarisha kuishi namna gani kwa maisha yao ya kesho.
Na kwake Mapendo Kusudi, mtaalamu wa matamshi ya chuki, ujinga wa historia unaweza kuwa asili ya kuzunguka kwa matamshi ya chuki kati ya jamii, kwa sababu historia tayari imepotoshwa na inasukuma wanajamii kuwa na chuki na maoni mabaya juu ya wengine.
Sharti mutu upende ile ambayo unajua, lakini hiyo si msingi ambao unaendelea kutetea hiyo mefiasi ambayo inaweza kuwa katika makabila, kwa sababu hata kama hatufahamiane kama matabia ndani ya makabila mbalimbali, sisi hatuitwi kuwa na mifiasi au kutokujali wengine. Tujua kwamba mifiasi inasepare makabila, inaacha watu wanakuwa na maprejije kwa wengine, kutofahamiana historia kabisa kikweli ndani ya makabila mbalimbali inaweza kuacha watu wanakuwa na maneno au maparole de haine ambazo wanakuwa nazo kwa kabila ingine, kwa sababu wanakuwa wamekwisha kuwa na historia ambayo iko troke na ambayo si ukweli, na hiyo inawasukuma kukuwa na maprejije au kukuwa na mawazo mabaya kwa kabila ingine. Lakini tukifahamiana historia, na ndipo tutaweza kutumia historia hii kuweza kuelwanye nasi maparole de haine.
Turudi tena kwako Bwana Jumabini Magugu, kwa maoni yako, kutokufahamu historia ya maisha ya kawaida na ya amani kati ya makabila yanaweza kusahihishwa ama kuwa korije?
Viongozi hata wa nchi njo wanapasha kuangalia namna gani hata programme ambao tunapatia wanafunzi, kunakuwa mengi iliachwa na wazungu na ile naacha hatupatie watoto ya kweli kabisa namna gani wanapaswa ishi huku kwetu. Inaomba kukuwe programme hata special inye wanaweza kuunda tena na watoto wajue namna gani kama watu wote wako apele na kuishi na watu wote katika dunia, malgré passé, malgré ikwe vya mzuri vya mbaya, mais au moins baachane na vitu vilivyopita, tujenge upya mambo ya sasa.
Na basi kwa kumaliza, namna gani kuifikia na namna gani kufanya upya historia na kwa kujifocaliser kwa hiyo ambayo ni faida ya kwa pamoja, pahali ya kuangalia ile ambayo inaachanisha watu.
Mimi nadhani kusudi tuifikie, inaomba kwanza wataalamu, tadire watu wenye ujuzi waweze kuketi pamoja kusudi wapime kufikiria na waweze kuona namna gani wataweza kupana mapendekezo kwa viongozi, na viongozi waweze kweli kuona namna gani wanaweza saidia kweli watu wenye wanahusika na hiyo elimu ya kihistoria kusudi watoto wapate kukomaa na wakijua kama tunapaswa ishi namna ya hivi na tunapaswa kuepukana na mambo ya hivi, na hata nchi nzima itaendelea kuendelea mbele.
Kabla ya kumaliza, ninarudi kwako mtaalam Mapendo Kusudi. Je, hii kutokufahamu historia ya maisha ya kawaida na ya amani kati ya makabila yanaweza kweli kusahihishwa ama kukua korije?
Kweli watu wameishi lakini hawaione historia. Kila watu wanaishi kwa makwao na bila kufahamiana historia. Sharti tufahamiane, tujue historia ya kila kabila. Ni vyema kweli kujua na kuwa na nia ya kuishi pamoja kwa umoja, kwa sababu tushote ndani ya historia ya wengine mambo mazuri ambayo tutakuza ndani ya maneno yetu, ndani ya ushirikiano wetu pamoja nao, ili tuweze kuishi pamoja kwa umoja. Katika historia ya kila kabila kuna mambo mazuri na kuna mambo mabaya, lakini kwa sababu tunakuwa na nia ya kuishi pamoja kwa umoja, sharti tuzingatie sana yale mambo mazuri ambayo yalionekana katika historia ya kabila lingine, na yale ndiyo yaweze kutusukuma kushirikiana na kabila hili na kulitetea zaidi na kulikuza.
Wasikilizaji waaminifu, hapo ndipo makala hili la maoni yako linaishia. Leo tumezungumzia kuhusu jukumu la maarifa ya historia katika matumizi ya matamshi ya chuki. Pata toleo hili jipya ikiwa uliikosa kwa kutembelea ukurasa wetu wa maoni yako Facebook. Asante kwa kutufuata, tukutanane tena wiki ijayo kwa toleo jipya la maoni yako. Kwaheri.